Soma Qur'an, ameingia Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Sasa hivi jamvi la kalima litaanzwa na mzee wetu Sheikh Twalib Ahmad Abdallah. Baada ya hapo tutakuwa tukiambizana kinachoendelea. Wana Azhar wamewaita kwa ajili ya kuadhimisha ile sehemu ambayo leo tunaifungua na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata sehemu ile ambayo iliyokuwa nzuri, ambapo yatasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh wetu Sheikh Twalib Ahmad Abdallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu mliohudhuria katika tukio hili tukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mambo mawili kwa ufupi sana, kiasi ya ishara tu, ruhusi aqlam, vichwa vya habari, siingii katika habari, wapo hapa wenyewe inshallah. Kwanza tuwashukuru wazee wetu waliotangulia, walioasisi mambo haya ya kheri, mpaka leo sisi tukaweza kuchakaa madrasa ile tukajenga hii Magomeni. Hii ilikuwa na watu wa kheri wengi, watu wazima, kina Bwana Hamza bin Jabir, akina Maalim Magimba, akina Bwana Umari. Akina Bwana Umari alikuwa na madrasa mbili Magomeni hii, alikuwa Bwana Umari mdogo na Bwana Umari mkubwa. Hayo yote, Bwana Umari mdogo alikuwa ndio kwa karibu sana na Ustadh Adam na Ustadh Alhadi, na nusu yake Bwana Umari mkubwa. Na Bwana Umari mdogo alikuwa akifanya kazi mahakama hii hapa Mkwajuni zamani, akupeni asili ya Magomeni na vigogo na madrasa zake. Kwa hivyo Bwana Umari mdogo, wazee wetu wa zamani, maana wote wakiitwa Bwana Umari wote najua, mdogo na mkubwa. Yule mdogo akifanya kazi mahakamani karani tu, karani mashallah. Lakini watu wa zamani wakitukuza sana wenye ilmu na kuwaheshimu, wala hawana hasad kama mfano wa siku hizi. Kwa hivyo katika Magomeni hii Bwana Umari mdogo alimkabidhi madrasa Ustadh Alhadi na Ustadh Adam pamoja na yeye mwalimu. Sasa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wakazuka wakazaliwa waliozaliwa wakati wa Walidi hajazaliwa, Marehemu Umari hajazaliwa na wengine. Lakini katika silsila la kushikamana na yale mambo ya kheri, ndio wakazaliwa hawa nao wakashika kheri. Na huu msikiti wetu wa Kichangani ni kina Bwana Hamza bin Jabir, mtaa Mchanga na kamati yao, ndio ukazaliwa ule. Wakati huu kibanda cha miti, lakini ilikuwa na kamati haina ugomvi kamati hiyo, wala haina kuzaliwa mkataba wao umeisha, basi tokeni tukae sisi. Ikazaliwa ile, ndio wakaja wengine, batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na mengine mbalimbali. Kwa hivi siwezi kuwamaliza wote walioasisi mambo haya. Na Magomeni mipaka yake mpaka Ubungo, sio kama sasa hivi tunavyosema. Kwa hivyo wanaingia kina Maalim Kione, kina Maalim Juma Fupi, Maalim Juma Tego. Hiyo ndio Dar es Salaam hiyo. Juma Tego alikuwa kule Sufini, lakini msikiti wake pale mtaa wa Lindi, shule ya Uhuru. Akarithi mwanafunzi wake alikuja akaswalisha hapa baadaye, na kina Marehemu alifariki yule mwanafunzi wake. Hao watu walikuwa wanasoma Suratul Fatiha kwa wote kwa sauti hii, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim, wote hao kwa siku. Kwa hivyo nasema wale watu wanapata thawabu zao leo, na hii ufunguzi huu sasa hivi wanauona, kubali kataa, wanauona hivyo hivyo, kama hadithi ilivyosema, man sanna sunnatan hasana falahu ajruhu ila akhir alhadith, wa man sanna sunnata as-sayyi'a falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Hilo kama ilikuwa ni madkhal, ufunguzi, kwamba sisi tushikamane na sisi wazaliwa wengine washike mambo haya. Sasa nadokezea nukta yangu ya mwisho nimalize kwamba watilka alayamu nudawiluha baina nnas, watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Hizi siku huzunguka, manake nini? Mazingira ya watu na tabia na silka zinaachana. Jili ile ya kina Bwana Omari ya kina Juma Fupi, kina Hamza bin Jabir sio jili hii. Hii wanasema new generation. Ndio maana sallallahu alaihi wasallam akasema khairu nnas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Nasema kumi bora, watu bora zaidi karne yake inafuata ya masahaba wanafunzi wake, inafuata tabi tabi tabi, afu tabi tabi tabi. Kwa hivyo nachosema katika madrasa hii na zote zilizobakia Dar es Salaam hii, wasia wangu au nasaha zangu, siku zimeenda, tabia na silka na menendo imebadilika, wala hakuna siku mbaya. La nasubu dahr, kusema siku hizi mbaya haifai, la tasubu dahr. Lakini watu kwa mujarradi wa kwenda siku. Kwa hivyo tutumie madrasa hizi kuwafundisha watu elimu za kisheria tena kwa haraka sana. Hilo ndio nilokusudia hasa, kuwafundisha watu na hawa watoto wetu wadogo, kwa sababu sasa hivi kama mnavyoona, mnasikia mtoto mdogo anaingizwa jela miaka 10, 15, kamuua mtu. Mtoto mdogo anamuua mtu. Zamani hata huyo mkubwa hamuui mtu. Kila siku nyinyi mashahidi, shahidu asr, shahid asrika, anta tushahid fi asrik, na wewe ni shahidi katika kipindi hiki. Huyu juzi kamuua mamake kamtia chooni, yule juzi kafanyaje, yule kamwona na kapu la pesa umemaliza yule. Jili hii inayoanza ipewe thakafa na ilmu zitawajenga katika maadili mema, wasifanye vitendo kama hivyo. Mafuhumu mukhalafa, kinyume cha hapo nikisema, kwa maana tupunguze vipindi vingi sana vya kasida. Sikilizane, sina kuniongopea, sijasema usisome kasida. Tupunguze ili tuweke nini? Sira, fiqhi, tauhidi, usuli kwa aina yake, kiasi cha mtu vile anavyokuwa. Sikwambii kwamba kaya mtoto miaka 7 mpe maani, mantiki, balagha, sijakwambia hivyo, kwa sababu imewekwa manhaji. Lazima kuna kuwa na manhaji. Huna manhaji, njoo kwa Waislamu wenzako utapewa manhaji, kwa maana syllabus, Kiswahili wanaita mtaala. Kwa hivyo twendeni kwa mtaala katika madrasa zetu, si hii peke yake. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Sheikh Walid uko hapo? Nimefurahi kusema hivyo. Msimamie jambo hili. Siku zishabadilika ndugu zanguni. Leo kwa nini kila bongo flava Muislamu? Sitakutaja majina ya watu mimi. Wale mafundi kabisa wanaosifika duniani basi katika kuimba na minenguo ni Waislamu katika nchi yetu na kwingine. Haya Sisi tutaulizwa siku ya Kiyama. Wallahi alazim, nakwambieni walimu, tutaulizwa siku ya Kiyama. Amana, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Hii amana maana takalif jamia takalifi shara, majukumu yote ya sheria. Ukiletewa watoto madrasa, hilo jukumu umeshapewa wewe umlee. Sasa tutumie wakati huu ambao mambo na maadili yamebadilika kuwapa thakafa islamia fi asra wakti mumkin, namna itavyoweza tu. Syllabus zipo au manhaji ipo, mkija mtaelekezwa na wapo watu. Mazoezi yako kama kawaida, msiogope kusema hivi, lakini katika wiki labda mazoezi mara mbili mazoezi, tuingize hivyo nyingine kwa wingi. Hali ya nchi na watu, bia wanasema mazingira yamebadilika. Zamani unaweza kujibizana na mzee wako kweli, eti jamani, vijana wetu siku hizi atakujibiza na atakutishia na kufa mchezo atakupiga makofi. Sasa masuli yale sisi tumeupewa wale manhaji kuitumia. Utaona ajabu, mtoto anatoka madrasa amemaliza juzama mstaafu, kuswali hajui. Haya, imekuwaje? Walimu mpo hapa, sisemi hiyo kujipendekeza. Sisi tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ule wakati ambao tunautumia mrefu, alafu anatoka watoto hata swala hawana. Mimi nimeshuhudia mtoto hajui kuswali, si moja si wawili, miaka 7, lakini kuswali hivi rakaa 4 3 hajui, miaka 3. Maana nasema na mimi mwalimu, ndio maana ninapita humo humo. Sema mimi mwenzenu katika ualimu sasa, huu mwaka wa 45. Miaka 3 kwa dunia sasa hivi, mtoto juzu amma ukaa miaka 3 hajamaliza juzu amma, makosa makubwa kwa mwalimu. Watu nini, utakhatafu min ardhina, anatekwa na maadili machafu ya nje, halafu matokeo yake hayawezi kujihami. Ndio maana ukasikia watoto wetu, mtu anaolewa na Mkristo, Mariam anaolewa na John toka lini? Na sharia ya kanisani sasa hivi ukimtoa binti wa Kiislamu, wewe Mkristo ukimoa unapewa jaiza, zawadi. Na wao wanalenga wale wenye akili nzuri na fahamu nzuri hufanya boyfriend na girlfriend ili maksudi. Kwa hivyo nasema hii tabia nzuri, tujitahidi kuistighlal alwaqt, kutumia wakati ambao ni mfupi. Wenzetu miaka 3 mtu anachukua shahada, sasa juzu amma hajamaliza. Tujitahidini ndugu zanguni, na tupange manhaji, tusiende hivi hivi. Madrasa nzuri kama hii sasa hivi, basi na mambo yake yote yawe mazuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu akajalia sisi Waislamu matajiri katika Tanzania hii. Waislamu ndio matajiri. Nikisema matajiri, si matajiri wa mali peke yake, bali ni matajiri wa mali na fahamu na ilmu, kama alopita afallahu amma salaf. Lakini sasa hivi ndio matajiri. Maana nini? Manhaji yote ukitaka utaipata kwa Said Ahmad ya Pasha Kidago huyo sasa. Unataka nini tena? Sheikh Walidi yule pale. Maana unaweza kumwogopa huyu Sheikh kishaanza mvi tayari. Unaogopa. Kijana mwenzenu yule pale. Mashallah, kila siku tunamuona anafundisha. Kwa hiyo ninasema hivyo, eh? Vile vile kutowapa maadili haya mema na manhaji hizi na utaratibu huu, ndio ikaja ile magoma moto, dufu na magoma moto tena. Mungu amjaze kheri mufti wetu na mufti wa Zanzibar, wameweka mkakati mkali kuhusu hao wanaoanzisha mambo haya, wanatuharibia maulidi yetu, wanatuharibia sifa za Barzanji yetu, ama sisi hatuko kule katika mambo yao.
Sisi tuna tamayuli za kheri na za kumpenda Bwana Mtume Muhammad, ambapo hiyo tamayuli yenyewe au ile kunema kanema yeye mwenyewe alivyosifiwa, na mnemo ule ulivyozidi akavua hichi kama hichi hapa akampa yule anomsifu Hassan bin Thabit au kusema Ka'b bin Zuhair wote, lakini akasema haitoshi, sifu tena na Abubakari ndugu yangu, rafiki yangu, msifu huyu hapa. Akasifu yule bwana mbele yangu.
Saliwa Mtume Muhammad.
Akaja jini akasifu, watu hawamuoni, wanasikia sauti tu, na majini na mazao mbili, majini na mazao mbili, saba na sita. Akiwa na huzuni anasoma saba, kamsifu jazallahu rabban nasi khaira jazaihi, mpaka mwisho sifa zile. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yani haya sio mambo ya kubuni, la, nasema tusiyaharibu. Hata viumbe tusiowaona walimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale majini mara mbili katika msikiti wake, na mara moja anatoka Maka anakwenda Madina, njiani kamsindikiza na kasida kwa naghma. Alipofika kwa Ummu Ma'bad kamfika na saba niwekewa, maana mimi nakaa Charanga. Alipofika kwa Ummu Ma'bad kampiga na saba. Alipoteremka baharini chini, bahari ya kwenda Maka, kutoka Jidda kwenda Madina, alimpiga na Hizam, ndio mnaitanyia sifa. Alipofika pale akamuuliza, hapa kapita nani? Yeye Ummu Ma'bad, namtafuta huyo bwana, yuko wapi? Msifu marra bina rajulun mubarakun kadha kadha wa kadha kitmanuhu wa ma'nahu, akamsifu. Kwa hivyo raha hizi wasitupunguzie. Kwa nini watupunguzie? Pale madrasa hatukuwafundisha ubinadamu na utu na Bwana Mtume ni nani, hatukutumia wakati ule. Mimi naumona naumeza wakati wote walionipa na ndugu zangu wapo hapa, lakini haya mambo fi mithli hadha yadhubu lqalbi min kamadin in kana fi lqalbi islamun wa iman, roho huuma. Kwa nini tufikie huko? Utamwona Muislamu msikitini tunasali naye ana sifa nzuri, tamaki kwenye TV unaambia binti wake ndio bingwa Bongo Flava. Wale watu hawana pa kuigiza. Hadha wama alaina illa albalaghu almubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.